Umesubutu vipi kuniangusha?
Umejiangusha kwa uzembe wako.
Kwa mimi mzembe au sio?
We mzembe ndio.
Ngoja nikuonyeshe mbwa wewe unijui mimi. Hivi unajikuta we nani?
Uzembe wako.
Ngoja nikuonyeshe kazi.
Acheni ujinga.
Kwa hiyo mama watoto,
Niambie batoto.
mimi ngoja nikuache.
Sawa.
Ubaki salama eh?
Sawa, usijali.
Mwah.
Wifi, naelewa kila kitu unachokifanya. Tena naomba ukae mbali na familia yangu.
Nyota, inatosha. Kama hauna maneno ya kuongea, ni heri unyamaze tu kuliko kumsema vibaya mke wangu. Kumbuka huyu ni wifi yako.
Lakini kaka,
Basi hakuna cha lakini. Unaweza ukaondoka. Nenda. Usijali mke wangu.
Sawa. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Umesubutu vipi kuniangusha?
Umejiangusha kwa uzembe wako.
Kwa mimi mzembe au sio?
We mzembe ndio.
Ngoja nikuonyeshe mbwa wewe unijui mimi. Hivi unajikuta we nani?
Uzembe wako.
Ngoja nikuonyeshe kazi.
Acheni ujinga. Baada ya kupambania mipango ya kazi mnagombania ujinga. Aleteni fimbo yangu. Vipi kuhusu mipango ya kazi?
Naenda vizuri mkuu.
Inaenda vizuri.
Mke wangu,
Mume wangu,
unaenda wapi? Mbona kama unanyata?
nenda chooni, nilikuwa naona shida kukusumbua.
Sawa, nenda.
Alafu nyinyi msirudie tena kuniita. Mnajua leo mume wangu kachelewa kulala.
Huyu ndiye aliyekuita, alafu mjinga sana.
We mpuzi, acha kujitetea. Hii ratiba tumepanga tukiwa wote, inakuwaje unanigeuka?
Basi inatosha. Fanyeni kama tulivyopanga. Ila mkumbuke mwisho ni saa 11.
Sawa mkuu.
Unapenda sana kujigamba kwa bosi.
Hapana, hata kama ni wewe.
Unapenda sana kujigamba kwa mkuu.
Hata kama ni wewe.
Sasa nisikilize, mimi sina muda wa kupoteza.
Vipi? Unaogopa eh? Oh, sorry, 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 sorry. Kipenzi cha kakaangu. Mbona uongei? Wifi. Mimi najua. Mimi nakujua vizuri ya kwamba wewe hautakii mema kabisa familia yetu. Wewe sio mtu mzuri kabisa.
We mtoto, unachokitafuta utakipata.
Nitamweleza kaka na nitamuonyesha ukweli wako wote na uhalisia wako wote. Ataujua wazi.
Naona unapata tabu sana kunifuatilia mimi. Hivi unadhani kakako kweli atakuelewa wewe?
Ngoja uone. Damu nzito kuliko maji.
Nyinyi, hiki ndio kilichowaleta, si ndio?
Tusamehe mkuu.
Samehe mkuu.
Sipendi ujinga wenu.
Haya yote uliyataka wewe. Pumbavu sana.
Oya, nisikilize, mimi sipendi drama, nitakuonyesha. Oya, nisikilize mdogo wangu,
Hebu tulia wewe.
sipendi habari za kishamba. Oya, nitakuzingua sasa hivi. Mimi ni mwamba, mbona mazoea
Hebu tulia wewe. Uonile.
panga.
Sasa ni saa 11. Huyu mwanaume tu bado hajalala tu mpaka saa hizi.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Kaka, hivi kwa nini hutaki kunielewa? Huyu mwanamke ni mbaya. Ana roho mbaya sana. Tena huyu mwanamke,
Nyota, kaa kimya. Kama haumpendi wifi yako, ni heri unyamaze tu kuliko kila kukicha unamsema maneno mabaya.
Hivi hivi. Kwani mimi nimekukosea nini wewe? Au kwa sababu nampenda kaka yako? Basi mimi naondoka.
acha unafiki. Mchawi mkubwa wewe.
Huu ni muda wenyewe. Wale wapuzi mwendo wa kupiga chabo tu, wanapigana wanagombana, hawana maana. Twende tukachungulie.
Kwa kuwa umeyakanyaga, basi lazima utembee hivyo hivyo.
Kaka, umeona? Mimi nilikwambia huyu mwanamke sio mtu mzuri kabisa. Umeona sasa?
Basi Nyota, inatosha. Kama umeweza kumpiga wifi yako, ipo siku utakuja kunipiga na mimi.
Siwezi kusema nimesusa, nitakuwa muongo. So hivi. Siwezi kusema nimesusa, nitakuwa muongo. Ni bado nipo single.
Tunamsaidiaje sasa? Kwanza tumtoe hapa. Si sehemu salama. Sawa.
Tumsaidie sasa.
Hapana, huyu hahitaji msaada wa mtu yoyote, anaweza kujisaidia yeye mwenyewe.
Unamaanisha nini? Wakati unaona hali yake ni mbaya, anahitaji msaada.
Hahitaji msaada wa mtu yoyote. Subiri na uone majibu.
Sawa.
Wifi, kumbe wewe ni zaidi ya mchawi. Lakini kwa taarifa yako, mimi sikuogopi.
Unaonekana ni jasiri sana. Sasa leo ndio itakuwa mwisho wako.
Ukinimaliza mimi, kakangu hawezi kukuacha salama, maana atashangaa nimekufa na nini. Hivyo kabla ya kuua fikiri, na wewe nitakumaliza mwenyewe.
Hicho ni nini? Mbona naanza kuogopa?
Ha. Nilikwambia mimi anaweza kujisaidia yeye mwenyewe.
Nimefikaje hapa?
Haina haja ya kujua hilo kwa sasa, bali hiyo siri ulionayo ndani ya moyo wako ipo siku itafichuka. Nilikwambia atajisaidia mwenyewe yule. Umeniamini sasa?
Sawa, naweza kuamini.
Mkuu, tuna taarifa mbaya sana.
Taarifa gani?
Yule kijana tuliyemwacha pale, tumeenda tumemkosa.
Mkuu, cha kushangaza alikuwa hoi, hajitambui kabisa.
Pumbavu nyinyi. Fanyeni juu chini, akisheni mnamleta.
Sawa mkuu.
Ogunle.
Ndaga.
Vipi kaka, upo sawa? Mbona kama unaumwa?
Nipo sawa kipenzi, ila naomba uniletee maji.
Sawa, ngoja nikalete.
Hapana. Huyu hataki kunywa maji.
Kwa nini? Na wewe kama nani?
Kwa lazima data. Hivyo hujui mimi ndo mama lao. Ndo nishasema hivyo.
Hapana, naomba niweze kunywa mimi kabla yako.
Hivi hivi. Huniamini mimi? Hivi. Kwani uniamini mimi? Haya, kunywa. Naua ndege wawili kwa jiwe moja. Sasa muda unakaribia.
Najua unachowaza. Hapana, hii dawa imeandaliwa kwa ajili yangu na sio wewe. Asante sana mke wangu.
Mume wangu, imekuwaje umerudi nyumbani mwenyewe wakati unaumwa?
Mimi ni mwanaume, kwa hiyo usishangae kurudi mwenyewe hapa nyumbani.
Na vipi kuhusu hiyo dawa ulokunywa, unajisikiaje?
Oh, ipo vizuri.
Sikiliza wewe.
Yule mtoto mimi nikimtaka dakika moja tu nampata huyo.
He, nisikilize kijana, nikwambie. Wewe umpate ile mtoto kwa sura ipi, kwa uhensamu upi? Watu wabovu kama nyinyi hamtaki kuwa na watoto wazuri kama wale. Niachie mimi. Sekunde mbili yule binti anajaa mkononi mwangu. Sasa ni mwendo wa kupunguza upwiru.
Hebu jaribu tuone kama kweli una uwezo wa kumpata yule mtoto.
Dakika moja tu, macho yako, akili yako. Boya, wewe nenda kuchukua mzigo ule.
Mimi niko hapa.
Mlembo mambo.
Poa, vipi?
Ah, freshi. Da. Sema kweli wewe ni mzuri.
Asante.
Da, umeumbika mashallah. Ah, lakini kama hutojali, unaweza kuwa mama watoto wangu. Unaweza kuwa maidia wa moyo wangu. Karibu katika penzi langu. Ah, umeumbika.
Ona sasa amepigwa,
Sema kweli, kofi la mpenzi wanasema liumizi.
anajifanya mjanja sana. Nilijua hawezi. Nilijua tu huna uwezo wa kumpata yule mtoto. Ona sasa umepigwa.
Nisikilize we boya, nikwambie kitu kimoja. Yule binti usimuone kanipiga kofi vile. Usizani kwa roho mbaya. Yule binti kashindwa kunipiga busu na ndo maana kwa aibu kaona bora nipige kofi.
Hayo ni maneno ya kujitetea tu, huna lolote. Nilijua yule mtoto hawezi kukukubali.
Nisikilize sasa nikwambie kitu kimoja. Baada ya muda mchache yule binti utamwona amebeba mimba yangu.
Yangu macho
Tulia, ugonile.
ndaka.
Mume wangu.
Kwa mara ya kwanza umeweza kutaja jina langu sasa.
Nyota, ni nini hiki unafanya? Je, ukimuumiza wifi yako?
Kaka, aliyeumia yeye kuliko wewe.
Nishakwambia huyu mwanamke sio mtu mzuri kabisa.
Kila kukicha hauishi visanga. Kwani una shida gani wewe?
Nilimwona hapa mlangoni. Tena alikuwa anacheza kisha katia dawa hapa.
Mke wangu, nenda ndani. Nyota, kila siku naongea na wewe kuhusu wifi yako. Kila kukicha ni drama. Mimi nimechoka.
Kaka, lakini hizi sio drama. Nimemwona kwa macho yangu. Tena mimi nasema kila siku huyu ni mtu mbaya sana.
Kila siku nasema kama haumpendi wifi yako ni heri useme tu kuliko kila kukicha unamletea drama. Nahitaji kupumzika, nimechoka.
Hii ni siri nzito sana.
Mkuu, mbona inavyoonekana sura yako imekunja mana, imeumuka kama andazi la shilingi 100. Kuna tatizo?
Sio kuumuka tu, kama sikonzi.
Kweli?
Sihitaji kuongea na mtu yoyote. Naomba muondoke.
Mkuu, kama tatizo tuambie, sisi ni watu wako wa karibu.
Sihitaji kuongea na mtu yoyote. Naomba muondoke.
Ugonile.
Ndaka.
Nisamehe sana Nyota. Najua wewe ndio utakayeweza kulipiza hiki kisasi.
Nyanyuka sasa binti jasiri. Tuone kama utaweza.
Nyota. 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 Mke wangu. Mke wangu.
Abe.
Njoo, njoo, njoo mara moja. Mke wangu.
Abe mume wangu.
Nani kafanya hivi?
Sijui mimi.
Najua kila kitu kuhusu wewe. Ninachotaka sasa, usiongee chochote. Ninachohitaji umponye mdogo wangu.
Sanaa, mbona sikuelewi?
Hunielewi eh? Nakwambia hivi, sitaki uongee chochote. Ninachotaka umponye mdogo wangu hapa mara moja.
Kwani mimi ni dokta?
Nadia, najua kila kitu kukuhusu. Najua kuwa wewe ni malkia wa wachawi. Na najua wewe ndiye uliyemuua mama. Kwa hivyo basi, kabla sijafanya chochote, naomba unitibie mdogo wangu. Nyota. Pole. Umeamkaje mdogo wangu? Unajisikiaje?
Nipo sawa kaka. Na wewe wifi, umefuata nini hapa?
Hicho ulichokipata ni kitu kidogo, maana hujaacha mdomo.
Kaka, umeona? Mimi nilikwambia huyu sio mtu. Umeona maneno yake?
Basi mdogo wangu, inatosha. Cha msingi sasa, nenda ndani. Sasa sikia. Hapa tufanye kijatokea kitu. Sawa?
Ehe, sawa. Wifi, mbona uko mwenyewe? Nini unawaza kipenzi?
Wewe una shida na wifi eh? Mimi siwezi kuwa wifi yako. Hivyo wewe ni adui yangu. Kwangu nako kakaangu.
Ngoja nitakufanyia surprise. Kwa hiyo subiri.
Naomba kesho tutoke.
Twende wapi mpenzi?
Sehemu yoyote tu nzuri.
Sawa. Labda nimuulize mdogo wangu. Eti Nyota. Vipi? Upo tayari?
Hapana, mimi wala sitaki.
Kwa nini kipenzi? Mimi najua unapenda sana kwenda darajani. Hivyo nataka twende huko.
Oh. Hata na mimi nilitamani twende huko huko. Wifi please.
Nyota. Kwa niaba ya kaka yako, kubali basi.
Sawa, nimekubali.
Sawa, tutaenda. Haya, mimi nimeshiba jamani.
Mbona mapema hivyo?
Malizieni bwana, nimeshiba.
Utaona wewe umekula kwa bibi mkubwa wewe kaka.
Wewe nawe.
Hivi wifi, kuanzia lini wewe unapenda sehemu ambayo napenda kwenda mimi?
Ndio maana nikakwambia nitakusurprise. Kwa hiyo tulia.
Sawa.
Wow. Umependeza sana. Huyu ndio mdogo wangu sasa.
Ni kweli umependeza sana. Ila leo kama surprise hivi. Oh. Ah. Oh. Twendeni, tunachelewa.
Yaani wewe nakuchukia. Hivi Ya nini kwani?
Nyota, unafanya nini?
Namrudisha mtu adabu.
Hebu acha.
Kaka, kwa mara ya kwanza umenipiga kisa mwanamke. Kweli nimeamini mapenzi yana nguvu, lakini huyu mwanamke nitamnyosha mwenyewe.
Hivi ni kweli unafanya yote hayo? Na kwa nini unataka kuniua?
Unafikiri mimi nina shida na wewe? Huyo mdogo wako ni mawenge tu.
Kama vipi kila mtu afanye mambo yake.
Wewe usisahau kiapo tulichokiweka. Alafu wewe ni mume wangu, hivyo tuliza mshono.
Ili lazima liniumize komwe. Hivi inawezekanaje Sanaa akatupotea na wakati tulimzimisha kabisa? Cha kushangaza na baadaye akarudi.
Mimi mwenyewe nashangaa, inabidi tufuatilie.
Ni kabisa, inabidi tufanye uchunguzi, labda tunaweza kupata majibu ili kusudi mkuu aweze kuturejeshea ile fimbo yetu.
Wakati mwingine unakuwa na akili.
Oya mwanangu, nitakuzingua. Mimi kwani nakuwaga sina akili? Mimi sina akili? Unanichukuliaje?
Mimi nakujua wakati mwingine unawaza mambo ya upwiru.
Upweli unawaza sawa, lakini mipango mizuri ipo.
Tulia sasa, unaamua nini?
Nishikilie.
Tulia.
Ugonile.
Ndaka.
Vipi mdogo wangu? Mbona kama una huzuni? Au kwa kuwa nimekuadhibu?
Kaka, sikuwahi kufikiria hata siku moja kama utanyakua mkono wako na kunipiga kisa mwanamke. Na heri angekuwa mwanamke mzuri, lakini leo unamwona bora mwanamke kuliko mimi, si ndio kaka?
Sio hivyo mdogo wangu. Kumbuka yule ni wifi yako. Na ulipomsukuma pale juu ya daraja, kama angeshuka chini na akafa, huoni kama ingekuwa ni kesi nyingine?
Kesi ingekuwepo kama yeye ameanguka, lakini kama ungeanguka kesi isingekuwepo.
Sawa, endelea kumwamini ili mwanamke lako, lakini hii ni siri nzito.
Hii ni siri nzito.
Mimi ndo kamanda wa kuamsha marohani yote dunia nzima wananijua. Nikipuliza ili pembe pote hapa panabadilika.
Wewe kwa nini umenitangulia kuja?
Mimi ndo kamanda, mimi ndo arohani, kiboko cha waganga. Unataka nichelewe?
Alafu mnakuangalia muda mrefu, unajifanya kielele mbele ya mkuu.
Oya, nitakuzingua mwanangu, nitakujingua.
Twende tukafanye kazi iliyotuleta.
Hiyo ndo pointi inayotaka mimi.
Ndiyo, hii ni siri nzito.
Hii ni siri nzito.
Ni siri nzito kweli.
Ogonile.
Ndaka.
Nyota, sasa hivi tunalingana, si ndio? Haya, shikamoo.
Kaka, sijisikii kabisa kuongea na wewe. Na kuhusu salamu nisamee, maana sijakuona.
Sasa hivi umekuwa nyota, na ndio maana tunashindana, maana mkubwa ndevu, mdogo ndevu.
Mimi nitapingana na wewe kama wewe pia ukipingana na mimi. Ukitaka tuwe sawa, basi tushirikiane, tujue huyu mwanamke ni nani na anataka nini.
Hapa nisipoungana naye, mwisho wa siku ataujua ukweli. Okay, kumbe tatizo ndio hilo. Basi sawa, mimi nitaungana na wewe.
Kweli kaka?
Ndio. Vipi rafiki yangu, biashara inaendaje?
Hebu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sio mbaya. Na Jumatatu, kuanzia Jumatatu ya jana mpaka Jumatatu ijayo, namaanisha baada ya wiki mzigo
Moja. Okay, unajua nini? Yule bosi mimi nilikuwa nimeshampanga na nimemwandaa vizuri kabisa. Kwa hiyo anasubiri majibu kutoka kwetu.
hilo limeisha. Kuwa na amani. Ninachokuomba bro, kuwa na subira, ila biashara ipo mezani na mambo yataenda vizuri.
Basi vizuri.
Asante brother mkubwa, nashukuru sana.
Kunywa basi. Kunywa. Ai. Huyu panya anachelewa. Panya anachelewa.
Vipi?
Da.
Eh?
Naona kama hii imenikinai hivi.
Kwa tuondoke. Inatosha.
Inatosha.
Inatosha bro.
Twende tukacheki mechi.
It's fine.
Ndugu yangu, umefeli tena mpango wetu.
Sasa tungemnyosha kilazima.
Alafu ndugu yangu, mbona unakutumia akili? Hebu fanya hivi, basi mimi nakunywesha wewe kilazima sasa.
Wewe kuweza. Wewe kuweza.
Nisikilize ndugu yangu. Kwa tunapanga mpango, halafu unanigeuka. Mimi vitu kama hivyo huwa sifagilii.
Kuona mwani sasa.
Unanivimbia wewe?
Sio nakuvimbia.
Unanivimbia?
Hapo wakati mwingine mimi nakuangalia.
Nisikilize ndugu yangu.
Tule. Tule.
Yaani wewe ndugu yangu wewe.
Wewe. Vipi? Unataka kulia? Mbona unashangaa?
Nani aliye? Nani aliye? Mimi siwezi kulia isipokuwa kinachonishangaza yule mshikaji kamshikia hataki kumwachia.
Tena namwangalia kwa maaba.
Da. Mapenzi mimi yataniua. Yataniua. Bora nitafute pesa nianze kujishaua. Ah.
Wewe acha ujinga.
Mambo.
Poa, samani.
Sijali.
Bye. Mie salama na mzima, sina tausemi ya damu, sina tausemi. Wifi, mbona umenimwagia maji tena kwa makusudi kabisa?
Kwani umeumwa au umekufa?
Nyota, kwa nini unamwagia wifi yako maji?
Kaka, yeye ndo alianza kunimwagia maji tena kwa makusudi kabisa.
Hata kama hakupaswa kufanya yote hayo.
Nilimwahidi kuungana naye.
Lakini Sanaa,
Kimya. Pole sana mdogo wangu.
Kaka, kwa mara ya kwanza umeweza kutimiza ahadi yako. Afu leo lazima nikumwagie maji. Unakumbuka leo ni birthday yako?
Kwani mimi ni mtoto?
Leo umerudi utoto.
Hey.
Nikumwagie. Anapokuwa mwoga wa maji.
Okay. Sikiliza mdogo wangu. Si unanipenda mimi kakako?
Ndio kaka.
Sasa chukua hela hii. Nenda dukani kaninunulie juisi ya baridi na hakikisha ugeuke nyuma. Fuata masharti.
Sasa kwa nini kaka nisigeuke nyuma?
Fuata masharti. Mimi ni kakako. Nataka nione kama kweli unanisikiliza. Fuata masharti.
Mimi nataka nikuonyeshe kwamba mimi naweza kufika bila kuangalia nyuma.
Haya sawa, fanya hivyo basi.
Nitaenda hivyo hivyo.
Hasira za nini?
Sanaa, ukirudia kunisema bila mbele ya mdogo wako nitamuua.
Da, 45.
Tani boy.
Wewe mwanangu sana yani.
Tena mwanangu wa muda mrefu.
Miaka jero yani mwana.
Miaka buku na kukubali.
Sasa nisikilize ndugu yangu. Kuna mchongo mimi nataka tuupange. Ila nataka uende yani unyoke yani. Au sio?
Mchongo gani huo?
Utatimia muda si mrefu.
Ah, yangu macho. Alafu mwanangu nimekumbuka. Juzi umenizingua. Alafu hizi tabia zako mimi sipendi. Kwa nini unafanya hivi?
Ndo nini sasa?
Ah, mimi sipendi tabia zako.
Sasa mambo gani sasa haya?
Sipendi. Sio mambo gani? Mimi sipendi tabia zako.
Hey, hey, hey.
Unachofanya mimi
Wewe kwani unampiga mwenzako?
tatizo mkorofi sana. Anazingua.
Dada, eti anasema kwamba mimi siwezi kupata mchumba. Anasema kwamba mimi siwezi kuwa na mpenzi. Anasema kwamba eti siwezi kupigwa busu na mwanamke.
Kwani uongo?
Uongo.
Uwezi uongo?
Uongo.
Basi. Ndio hivyo tu.
Nakwambiaje? Dada asante. Nakwambiaje? Mimi ndo mkali, handsome boy wa kibongo.
Kwa unanitambia?
Huu ndo uhalisia wangu, haya ndo maisha yangu.
Ila mimi mwenyewe nimeshaanza kumpenda.
Semaje?
Basi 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 basi, tulia basi.
Uje nikuumize ndugu yangu.
Tulia basi basi basi.
Vipi mdogo wangu?
Safi. Shikamoo kaka.
Marahaba.
Shikamoo. Baba mzima. Kaka. Huyu ni nani?
Huyu
Kwa nini mdogo wako ananichukia sana?
labda ni kwa sababu ya umbo lako.
Unafikiri nikibadilisha umbo atanipenda?
Sidhani, ila huenda.
Je, utaweza kuhimili mishindo?
Nimeshazoea.
Hapo vipi?
Hapo sawa.